Waheshimiwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Neno lilo moyoni ni moja, ni shukurani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama Mate Onestina Kokunura Kanure. Amekuwa zawadi kwetu familia, na zawadi kwa kanisa, na zawadi kwa wanajamii. Mama kwa wanafamilia, yeye katika familia walizaliwa watoto 14 katika uzao wa mzee Thomas Katura na Mama Emiliana Baikiriza walikuwa 14. Yeye ndiye alikuwa amebakia. Sasa katika uzao wote hao alikuwa watoto wote wanakuja kwake, watoto wa ndugu zake kupata ushauri, lakini ilikuwa ni kazi, maana akiwaona anafikiria ndugu zake. Ilikuwa ni kilio kila mara, lakini walikuwa wanakuja kupokea ushauri. Mama aliwasaidia. Lakini mama tunashukuru akuwa zawadi kwetu tu, amekuwa zawadi kwa wengine. Kaka yangu alimpoteza mke wake siku 8 baada ya kujifungua. Mama akamlea huyo mtoto na mtoto akujua kama mama kuwa mama yake. Ndio alikuwa wa mwisho hapa, alikuwa analia sana sana hapa katikati. Mama alimlea. Lakini wote walikuwa wanamuita mama wa wote. Mimi kwangu sala za mama zimenigangania. Muda wote anaumwa mama alikuwa anasali na kila mara ananiambia na kuombea. Sala zake zimenigangania. Mama alikuwa anajali. Nakumbuka siku ninahamishiwa Ifakara branch ya Sauti. Nilianza safari saa 10 za usiku na nilikuwa sikulala, nilikuwa nasaisha. Asubuhi kama mama nikamuuliza, akamwambia nasafiri lakini nimechoka. Kwa hiyo kila mara ananipigia simu, umefika wapi? Nasema Kahama. Akasema hapo unaendelea vizuri, Kahama hapajui. Ananiuliza sasa umefika wapi? Nikasema Singida. Akasema hapo Warufunza. Lakini Singida alikuwa hapajui. Mama alikuwa anajua kutia moyo. Kama kuna wale nimewatia moyo, mama aliniambukiza. Amekuwa zawadi kwetu, na kama mwana wa WATA amekuwa zawadi kwa kanisa. Lakini kama baskofu alivyosema, alikuwa zawadi kubwa kwa sababu ya baba yangu, ya shughuli aliyokuwa anazifanya za kulisaidia kanisa. Hata nilipohamia Minziro nilikuta baba ameishasafisha njia, ameishapitia kwa magesha miaka iliyopita. Kwa hiyo mama alivumilia hizo kutokuwepo kwa baba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama yetu. Namshukuru baba yangu mzazi. Sijawahi kuona upendo alioonyesha baba yangu mzazi kwa mama, hasa kipindi ambacho amekuwa mgonjwa. Baba, maumivu ya mama yalikuwa maumivu ya baba. Alifanya kazi kubwa sana. Baba, asante. Kwa mara ya mwisho tumpeleka Kajunguti, baadaye ikawa hali ikawa mbaya. Saa 6 za usiku ndo tulikuwa tunaelekea hospitali ya rufaa. Na washukuru wote waliomsaidia. Na ishukuru wanaofanya kazi pale halmashauri ya Bunazi, na washukuru sana kupitia dada Rusi tuliweza kupata hata gari la ambulance hilo tukampeleka mpaka usiku, na washukuruni sana. Na washukuru wahudumu wote wa Kajunguti kituo cha afya, na washukuru sana sana wahudumu wa hospitali ya rufaa ya Kagera, walijitahidi sana. Walijitahidi sana. Mama alipoingia ICU nilimuuliza mhudumu, mama unaonaje atakuwa stable? Akasema father ni ya Mungu. Mama alifungua macho akanitazama akafumba macho, ndio ilikuwa kwa heri. Omwana anura na ashalira Mtoto ni mtamu, mtoto ni mchungu, lakini wakati mwingine umuzaire anura nasharira mayasharira.